Jumamosi tutawapiga wale mapigo ya kila rangi. Unaona? Oh, sijui Ali una mguu wa kuvalia pensi. Huu nini
huu hapo?
Huu nini huu? Mungu atujalia pap. Yanga hiyo imekwenda makundi. Tutawafundisha watu jinsi ya kucelebrate. Wewe kama baba mkwe ni kolo na mkeo ni kolo, umeenda ukweni kwao tarehe 30 umeamkia pale kwa bahati mbaya, funga mageti yote, ambaye naombeni funguo. Naenda Azam Complex kwenye key day. Sikubabaishe. Kwa hiyo mtu kama anatuongelea, mwambie asante, aendelee. Si atujibu. Atujibu mtu mwaka huu, atujibu mtu. Ni Yanga mechi zake zitakuwa zinachukuliwa zinapelekwa kwa makumbi ya sinema.
Ah, okay.
Yani watu wanaangalia mechi saa 10 alafu saa 3 usiku baada ya movie ya Fast Furious inawekwa Yanga pale.
Watu wanaenjoy.
Watu wanaangalia. Yaani tupo katika level ya burudani na ili ujue Skudu kapona. Atafunga, ataassist na atatoa raha. Na alifanya vyote hivyo Ijumaa. Kwa hiyo mwalimu ataangalia sasa. Kama atampa nafasi kwenye mechi yetu hii ya El Merreikh, wana Yanga tutaenjoy. Atakayepewa nafasi tutaenjoy, lakini Skudu Makudubela waziri wa raha yupo. Sisi tunabeba tunabishana bishana nao. Sasa sisi tunazima hii kiki mtaona. Tunaona?
Kuelewa.
Kiza tu. Kila kipapatika hamna kitu. Ndio maana nao wanaenda yani kwenye mapresi yao wanataka kubishana na sisi. Wewe siongee mambo yako uondoke. Pasha, kwa hiyo pata sherekea na toka pale tutapita mtaani tunasherehekea kama tunakwenda makundi.
Usiku saa moja.
Tunafuzu sisi, unaumia wewe vipi?
Mechi saa moja.
Mechi saa 1 usiku huo, kesho Jumapili. Kesho Jumapili. Kwa hiyo maana kama ulifunga mlango asubuhi unaweza kurudi. Kimtupu. Kimtupu ndugu yangu. Ule limekubali hili. Sasa unajua hii sasa hivi kama mtu una pants, hata suruali jeans unaweka.
Ndefu sana mbali.
Ah, unavuta hii.
Hali mbali hii.
Unaona inakaa Tayari kishakuwa hivi tayari.
sasa inaishia hapa.
Umeingia kwenye mfumo. Kidogo tu pandisha.
Kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.